SYV.
Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya SYV Media pamoja na Chunya TV, ni kwamba ukitazama locations za mazingira haya basi ujue kwamba tupo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, na hapa tuko Longoni tunakutana na msanii ambaye kiuhalisia ni msanii mwigizaji ambaye ana nia na ndoto ya kufika mbali, lakini pia licha ya hivyo kazi zake ni konki, anaweza, anajiamini, anajikubali. Nataka nijue kwamba siri ya yeye kuishi katika ndoto yake ni ipi? Mambo vipi mama?
Poa mzima.
Mimi niko sawa sana, hofu ni kwako.
Mimi niko poa.
Au sio? Watazamaji wa chaneli yetu ya Chunya TV pamoja na SYV Media wanatamani sana kujua kwamba nini kinachokufanya uishi katika ndoto yako.
Naweza nikasema yani ndoto kama ndoto unaweza ukawekea kuwa mimi nataka baadaye niwe mtu fulani, niwe mtu fulani. Kutokana na ndoto yako uliyoweka, unaweza ukawa mtu yani kama vile unavyotaka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii, namshukuru Mungu nimeweza kufika.
Msanii gani ambaye alikuinspire kwamba ukajikuta kwamba na wewe sasa unatamani kufanya kuanza kushiriki kufanya maigizo?
Yani kwanza nilikuwa napenda, alafu kilichonifanya mpaka na mimi nikaingia, kuna mwaka 2012 nilikuwa naangaliaga Kaole Sanaa.
Ndio. Ndio.
Basi nikawa yani napenda vile wanavyocheza, yani na mimi natamani yani niwe kama wao. Nikasema na mimi ipo siku tu nikipata sehemu ya kuanzia na mimi nitaweza.
Aha, okay, sawa. Na unajisikiaje ambavyo unaanza kufanya sanaa alafu unaanza kujizolea sifa kwamba unaweza, unajua. Unakutana na watu wanaotaka kufanya kazi yako wanakuambia unajua. Unajisikiaje?
Yani mpaka hapa nilipo naweza nikasema yani nilikotoka mwenyewe yani Mungu ndo anajua, sababu nilikata tamaa kabisa. Kwa mpaka hapa nilipo watu wananiona, wananipa sifa. Yani namshukuru Mungu.
Kuna tofauti gani wa maisha kati ya maisha uliokuwa unaishi kabla hujaanza kufanya sanaa na maisha ya saizi ambayo unaishi katika sanaa, utofauti wake ukoje?
Utofauti upo kwa sababu kabla sijawa msanii nilikuwa nafanya kazi ambazo yani kidogo zilikuwa haziniingizii kipato. Lakini tangu nilivyoanza mdogo mdogo nikawa natoka, kwa hiyo hata nikiitwa sehemu siendi bure. Lazima napewa, na unaweza kuambiwa oya una vipande kama vitatu, vinne, vitano na kila kipande unapewa shilingi 10,000. Mimi na vipande vitano nimepewa shilingi 10,000 na 50,000, na hasara gani? Tofauti na nyuma maisha yanaenda.
Aha. Okay, mimi nataka nijue kwamba wanavyosema kwamba ustaa ni mzigo wa miba. Neno ustaa ni mzigo wa miba kwako unalitafsiri vipi? Na imekuasili vipi? Hizo miba zimekuasili vipi kwa upande wako?
Kwa kweli usema bado mimi hazijaniathiri.
Kwa hiyo ina maana nataka ukanushe ile kauli ya kwamba ustaa ni mzigo wa miba, sio sahihi.
Sina uhakika kwa hilo.
Tokea umeanza kufanya sanaa umepunguza marafiki ama umeongeza marafiki?
Nimeongeza marafiki.
Okay, wale ambao mlikuwa mnaishi nao, mnakaa nao pamoja kitaani kabla hujaanza kufanya sanaa, saizi bado mnaendelea kukaa nao pamoja au kuna vitu ambavyo vimesababisha ninyi mkaa mna tofauti, labda mishe zikawa hazipo, yaani ikawa kama sio zamani?
Yaani afu kizuri mimi siwezi nikasema yani sina marafiki wale yani wa changu chake chake changu. Kwa hiyo yani zaidi ya wale wa salamu sijui na nini, mimi sina rafiki waweza kumwambia mambo yangu na yeye akaniambia mambo yake. Kwa hiyo hakuna kilichopungua.
Unahisi sababu ya kukwepa marafiki wa kuwa karibu ulifikiri nini kwamba kipi ambacho kitatokea baada ya wewe kuwakwepa marafiki wasikutinge sana?
Mimi naweza nikasema hiyo nilijiwekea tangu nikiwa mdogo. Sio nilivyokuwa sijui msanii sijui nilikuwa nini. Yaani hiyo tangu mdogo mimi marafiki zangu walio wengi walikuwaga yani ni watoto wa kiume ndio nilikuwa napendaga kwa, lakini watoto wa kike wenzangu yani nilikuwa naona jau tu.
Okay. Changamoto kubwa ambayo huwaga inawakumba sana ma underground ambao wana ndoto ya kufika sehemu alafu wanajikuta wanafifisha ndoto zao na kurudi chini. Unahisi changamoto kubwa ni ipi ambayo wewe pia uliiona?
Kukata tamaa. Kwa sababu hata mimi nilifika hatua nikakata tamaa, yani mpaka nyumbani nasema, we kila siku sijui unajiita msanii, hatuoni CD, hatuoni sijui hela yenyewe uleti, kama umekushinda siwache. Yani kwa hiyo ikafika hatua ni roho ikauma, yani nikajikuta nakata tamaa kabisa, nikasema basi basi basi. Lakini roho nyingine ikaniambia usikate tamaa, kukata tamaa ni dhambi. Nikasema kama ni hivyo naingia mzigoni.
Okay, hivi Mpaka saizi katika tasnia ya Bongo Movie, katika tuseme tasnia ya uigizaji wa filamu, Wema Sepetu unamweka katika kitengo gani? Ni msanii au ni shabiki?
Wema Sepetu? Hao bwana hao waache tu kama walivyo. Sijui, yani hata sijui nimweke kwenye kundi gani. Kwa sababu naweza nikasema wewe yani ni mfanyabiashara.
Neno moja ambalo unaweza ukikutana na Lulu ambalo unaweza ukamwambia kuhusiana na sanaa yake aliyokuwa anaifanya ni ipi?
Lulu bwana, Lulu alikuwa anafanya sanaa, sio uongo. Kipindi cha nyuma Lulu alikuwa anafanya sanaa. Yaani mpaka mimi mwenyewe, afu yeye sasa ndo alifanya mpaka na mimi nikapenda sanaa. Kwa sababu alikuwa anaigiza vizuri. Yaani alivyokuwa anaigiza mwanzo na sasa tofauti sana. Kwa hiyo mimi hata nikikutana naye namwambia yani awe kama zamani.
Baada ya kufa Kanumba, sanaa ya Bongo Movie imekufa. Kauli hiyo waga ukisikia kiupande wako waga inakugusaje?
Mimi naamini Bongo Movie haijafa. Sema tu watu hawajafanyaje, hawajaweka nia. Kwa sababu Kanumba naweza nikasema sawa, kuna sehemu imechangia. Yaani imetikisika, yani imeyumba, haijafa. Kwa hiyo tukiamua sisi wenyewe tunaweza, sio mpaka Kanumba. Mbona imeanza kabla ya Kanumba? Kanumba tu kaibuka juzi.
Aha, unahisi ni yupi ambaye anastahili kuwa mrithi wa Kanumba katika sanaa ya Bongo Movie?
Hata mimi naweza nikamlisi.
Oh. Okay, sawa. Neno moja ambalo unaweza kuambia watazamaji wa channel zetu SYV Media pamoja na Chunya TV ni kipi ambacho hawakijui kinachohusiana na wewe? Yaani ni kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu kwamba kinachohusiana na wewe ambacho ni siri wao hawakijui kuhusu wewe?
Sasa hiyo siri yangu sasa siwezi nikaitoa.
Okay, sawa. Okay, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya SYV Media pamoja na Chunya TV. Nikwambie tu kitu kimoja, tulikuwa na msanii wetu japo bado hajajitambulisha yeye ni nani. Tunahitaji ajitambulishe kwa mara moja tu kwa majina yake, lakini baada ya hapo tutakuwa tunafunga kipindi chetu. Karibu.
Mimi naitwa Jennifer Fanuel, kwa jina la sanaa natumia Wandema.
Wandema.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.